Habari ndugu zangu wana Nuhu Online TV popote pale mlipo, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wameendelea kujifunza mafunzo mengi sana ambayo huwa ninayatoa. Na leo sasa nimekuletea kikwazo kimoja hivi ambacho kinasababisha usipate subscribers. Kwanza kabisa, kabla hujaangalia hii video na kabla hujaendelea, sikiliza maneno yote ambayo ninayasema hapa. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment na kushare kwa marafiki zako waweze kuipata hii, waweze kujifunza, waelewe nini maana ya subscribers. Sasa subscribers ambao wako real na wale fake. Subscribers real, yani subscribers hai, kuna subscribers hai na subscribers ambao wamekufa. Subscribers hai ni wale ambao ukiposti video wanakuja kusubscribe wenyewe, sawa, wana subscribe kwa hiari. Mfano, unaweza ukaposti video yoyote, labda kama ni nyimbo, mtu anasikiliza ule wimbo halafu ana subscribe yeye mwenyewe. Lakini subscribers ambao wamekufa ni wale ambao, sawa, unaweza kuwa na kibanda au unaweza kuwa na duka la simu, sawa, halafu hilo duka umefunga wifi, halafu kila mteja anayekuja kama kwako, kama unahusika na kutengeneza simu, eti kwamba una connect wifi kwake, halafu naingia kwenye YouTube yako, halafu na subscribers. Yes, subscribers wataongezeka, ni kweli hilo sipingi kabisa, ila hao ambao wameongezeka tunasema ni fake. Aha, ni fake kwa sababu hii, sawa, hao maana yake umetumia kulazimisha, umeenda kusubscribe wenyewe, wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila utakapokuwa umeposti video, yes, wataiona, lakini wataacha kwenda kuplay. Ndio maana unaweza ukaona, sawa, unaweza ukaposti wimbo au unaweza ukaposti video yoyote, halafu na subscribe wengi kama 1000, halafu kiposti video unapata viewers watatu. Hicho ndicho kinasababisha, kwa sababu hawakutaka wenyewe, ulitaka wewe kwa matakwa yako. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha mtu aongeze subscriber, cha kwanza huwa ni thumbnail. Thumbnail ni kipicha ambacho kinakaa kwenye YouTube pale, ambacho kinakuhamasisha wewe ubonyeze na kwenda kuangalia kilichomo. Yes, continue. Iko hivi, unaweza kutengeneza picha nzuri sana, halafu hapa mfano kwenye picha ukatengeneza kwamba mtu anatoka damu kichwani, halafu mtu akiplay video anakuta vitoto vinacheza. Huyo amekuongezea viewers lili kabisa, amekuongezea viewers lakini hajakuongezea masaa. Kuna viewers ambao anaweza kuplay video yako mpaka mwisho, lakini kuna viewers ambao tena anaweza kuplay tu video ndani ya sekunde 3 anasema, ah, huyu anaimba kitu gani? Huyu anaongea kitu gani? Mimi sijamuelewa. Unakuta ana cancel, anatoka kabisa, anafutika, maanake haja subscribe ila ametumia kuview. Yes, yani naweza nikasema hivi, sawa, lili wanaoview wale ni wale ambao mara nyingi huwa wana comment. Mfano kile ulichokiimba au ulichokiposti, wakisikiliza vizuri nakuta kwenye comment huku wapo. Sasa kuna algorithm kwenye YouTube studio kule, kuna algorithm kuangalia, je, watu waliplay sana? Kuna watu walirudia kuplay? Kwa sababu kwenye YouTube kuna vigezo vya kulipwa. Cha kwanza uwe na subscribers 1000 na cha pili uwe na watch hours 4000. Subscribers 1000 kuwapata, yes, huwa ni kazi. Huwa ni kazi, siwezi nikasema kwamba ni kazi rahisi sana, kwa sababu mfano kuna channel ambazo huwa ninawafungulia mapasta, nawafungulia watu wengi, nishafungulia watu wengi bwana, wanaweza kufika hata 50, na hao ambao nawafungulia wenyewe huwa wanajikubali kabisa kwamba sisi bwana tuna watu wengi. Mfano mimi ni pasta, huwa ninaenda sijui Morogoro, naenda Dodoma, naenda Kwaga, naenda Kundusi, kwamba kule nina watu wengi, alafu kwenye kanisa langu nina waumini wengi. Kwa hiyo mimi subscribers wengi nitawabeba wengi. Lakini kuna kitu ambacho hajui bwana, kwenye kupata subscribers lazima uwe na content nzuri sana. Yaani maana yake kichwa chako kiwe na content creator, yani kiwe na ubunifu. Leo nawaza hiki, leo nawaza hiki. Maana yake ni hivi, sawa?
Kuna mtu anaweza akawa na post video lakini haelewi, anashangaa mbona sasa video yangu haiendi, lakini huwa kuna kitu hichi hapa tunakiitwa title. Title yani kile kichwa ulichokiandika kwenye YouTube ndicho kinasababisha video yako iende au isiende. Kwa hakuna nguvu yoyote ambayo inatumika. Mfano sawa, ukiangalia hata wasanii wa nyimbo za Injili, mfano ngoja nikutolee mfano sawa, kuna Joel Lwaga, yani title ambayo ilimtoa, title ambayo aliiandika na ikamtoa, Sitabaki Kama Nilivyo. Kuna wimbo ule sitabaki kama nilivyo. Yes, hiyo hapo ndiyo iliyomtoa. Yaani alivyoposti maana yake tayari kajulikana pengi sana kwenye TikTok kote huko ikasambaa, lakini alivyokuja kushuti tena nyingine zikawa hazisikiki sana. Twende kwa Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert, wimbo ambao ulimtoa sawa, ni title moja tu ambayo inaitwa Ipo Siku. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe. Sawa, hiyo ndiyo title iliyomtoa. Na wasanii wengi, kuna hawa wasanii wapya ambao wamekuja sasa hivi, kina Obby Alpha. Obby Alpha title ambayo imemtoa, sawa, aliandika bora kushukuru. Yaani kuandika tu hilo neno bora kushukuru ndiyo iliyomtoa mjini. Lakini alivyotunga tena nyimbo nyingine hivi hazikwenda tena. Yaani title kwenye YouTube, usidanganyike, mtu asikudanganye kwamba si oh, mimi nitapata viewers wengi mimi na hapana, hapana. Kwenye zile title zako ambazo huwa unaandika lazima kuna title ambayo itaenda, na hiyo ikienda maana yake ndiyo umebahatisha, na hiyo ndiyo imekuongezea. Yaani maana yake unaweza ukaposti wimbo leo ukashangaa ina viewers watatu. Imekuwaje? Hii hapo kashangaa ina viewers 10, nyingine viewers 100,000. Maana ile title ambayo umeiposti ndiyo umepatia. Kwa ukiangalia hata nani, Komando wa Yesu. Komando wa Yesu title ambayo imemtoa mjini, mambo yamebadilika. Yaani baada ya kuandika tu mambo yamebadilika, tayari wimbo, yani alishangaa viewers wanaongezeka tu, wanaongezeka tu, wanaongezeka tu, wanakimbia kweli kweli. Na wako wasanii wengi ambao nyimbo zao zimewatoa. Ziko nyimbo sana. Wako wasanii wengi na pia content nyingi ambazo amezipost. Mfano kuna Maro, sawa? Malo Media au Malo TV. Majamaa hivi anasali kanisa la Moravian, yupo Kasulu. Manake kuna kipindi niliongea naye nikamuuliza vipi video zako zinaenda, kaniambia ndio, kuna video ambazo zina viewers wengi sana, viewers kama 50,000, lakini kuna video ambazo zina viewers 2,000. Kasema ndio, kwa sababu kinachopeleka huwa ni title. Huwa ni title. Yaani ukibahatisha title, hata kwenye wimbo sawa, unaweza kutunga wimbo mzuri sana, watu wakiusikia wanapenda kweli kweli, lakini ukipost kwenye YouTube hauendi. Manake ni title. Kwa hiyo anaijua, mfano anaweza kaandika Mungu ni mwema, ananipendaga sana, akanipa nafasi ni enjoy, sina hakika ile ya kesho nijue. Sasa katika wimbo huo sawa, anaweza kuangalia nichukue neno gani humu. Sasa naweza kujua ngoja kwenye hilo neno, ngoja nichukue Mungu. Nashangaa umeandika Mungu. Umelala unaamka kesho nakuta kuna viewers 100,000. Kwa kuandika tu Mungu au jina. Kwa hiyo kuna wakati imeenda, lazima watu watasubscribe, watapenda kusikia. Ila sio kwamba kwa sababu wewe sijui ni mtaalamu ndipo video zako zinaenda. Hicho kitu huwa ni uongo, kinachoenda huwa ni title. Yaani mtu anaitaka content creator. Kuna mtu anaweza, mfano kuna wimbo ule pale sawa, kuna watu waliimba mimi ni mzabibu, baba ni mkulima. Sasa huo wimbo sawa. Sasa unaweza kulinganisha na hizi ambazo wanazitunga kina Obby Alpha? Hakuna, ila alivyobahatisha tu title.
Basi wimbo ulienda, wimbo ulienda sana, watu waliufuatilia na mpaka sasa watu wanaujua. Ili ukifuatilia wanavyoimba tu, yani wanacheza kawaida tu, mimi ni mzabibu, baba ni mkulima, alilelelele. Usisahau kusubscribe channel hii ya Nuhu Online TV ambayo itakupa maarifa mengi sana, itakupa njia nyingi sana. Sasa kuongeza subscribers na viewers inatakiwa ushare video zako. Kama vile unavyoamka unaenda kazini, basi na yeye yenyewe uijali. Lazima uwe na mtaji wa bando. Naomba niishie hapa. Kama una maswali yoyote, basi mimi nitakusikiliza, nitakujibu. Asante na nikutakia siku njema.